Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, akienda kulitafuta kombe lingine la tano, pia kwenye kombe la FA akiweza kuchukua mara mbili mfululizo, pia kwenye klabu bingwa barani Afrika unafahamu aliweza kuishia hatua ya robo fainali, lakini msimu huu mambo yakuwa mazuri, akiweza kuondolewa hatua ya awali kabisa na kuweza kuingia kwenye kombe la shirikisho ambako huko pia ameweza kufika hatua nzuri baada ya kuweza kufanikiwa kupangwa kwenye hatua ya makundi, na anasubiri tarehe rasmi tu ya mchezo kuanza aweze kuanza kukipiga kwenye kombe la shirikisho. Pia unafahamu kwamba takriban kama juma moja hivi umeweza kushuhudia mashindano ya Mapinduzi Cup, ligi kuu Tanzania bara NBC ikiweza kusimama kupisha mashindano hayo na wekundu wa Msimbazi hatimaye ndani ya timu 8 kule Zanzibar wakiweza kuibuka kidedea na kuondoka na kombe la Mapinduzi Cup wakiweza kulichukua kutoka kwa mpinzani wake. Hapa nazungumza Young African ambaye yeye aliweza kuondoshwa hatua ya nusu fainali na Azam FC, na Azam akapokea kichapo cha bao 1-0 mbele ya MK14 Meddie Kagere akiweza kuandikia bao kwa mkwaju wa penalty na Simba kuweza kuondoka na kombe hilo msimu huu wa 2022. Sasa unafahamu kwamba sasa hivi unaelekea mwishoni mwa dirisha dogo la usajili. Umeweza kushuhudia leo hii yule ambaye alikuwa akiweza kutajwa kuimbwa kwamba anaelekea timu zote mbili walikuwa akiweza kumhitaji, upande wa Yanga, upande wa Simba, wote walikuwa wakisema kwamba wanamrudisha Tanzania. Hapa nazungumzia mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba, hapa nazungumzia Clatous Chama ambaye aliamua kuweza kuondoka Simba na kuelekea kule Berkane FC kwenye klabu ya kule nchi ya Morocco, ambako huko alienda yeye pamoja na Tuisila Kisinda, lakini mambo kwa upande wake hayakuwa mazuri, ukiweza kushuhudia akiomba kuvunja mkataba, na hatimaye leo hii wekundu wa Msimbazi wameweza kuipiku klabu ya Yanga kwa kuweza kumtambulisha Clatous Chama kama mchezaji wao kwa msimu huu, akiweza kumpatiwa mkataba wa miaka miwili kuweza kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi chini ya kocha mpya. Hapa nazungumzia Pablo Franco ambaye amekuwa na wakati mzuri. Kwa hiyo unaambiwa Simba msimu huu itakuwa ni moto kweli kweli. Sasa Bwana Haji Sunday Manara, afisa habari wa zamani wa klabu ya Simba, ameweza kufunguka baada ya kuweza kuona usajili huo, ikiwa yeye anakipiga sasa hivi ndani ya klabu ya Yanga, ameweza kupata hofu, naweza kusema kwa kile ambacho alichokisema, na nukuu kile ambacho alichokisema. Nazungumzia Bwana Haji Sunday Manara, anasema kwamba ukweli nimeshtushwa na kuona taarifa hizi, kuona mwamba wa Lusaka anaelekea upande wa Makolo. Najua kwamba watazungumza sana kwa sababu Chama alikuwa yupo katika rada zetu za kujiunga na klabu ya Yanga, lakini kutokana na mapenzi yake na Makolo, na ndio maana ameweza kuelekea upande huo. Hapa kweli Simba wametuweza, hatuna jinsi kuweza kujipanga na kujiimarisha kwenye kikosi chetu, kwa sababu tuna imani mchezaji mmoja hawezi kutuvurugia mipango ya mwaka mzima ya kuweza kulichukua kombe letu la ligi kuu Tanzania bara NBC. Lakini kwenye usajili huu hapa Simba kweli anastahili kupewa pongezi, kwa sababu kumpata Chama kwenye timu yako basi jua kwamba una uhakika wa kuwa na mchezaji ambaye anaweza kurekebisha ama kutafutia goli muda wowote pindi ambapo timu inapokuwa ikiweza Goli, basi kuna kuwepo na uhakika, kwa sababu kuna mchezaji ambaye anaweza kufanya jambo lolote muda wowote. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kwa hiki ambacho alichokisema Bwana Haji Manara.